Kwingineko, mkutano ulioandaliwa kutafuta suluhu kati ya katibu mkuu wa KNUT na mbunge mteule Wilson Sossion pamoja na mwenyekiti wa kitaifa Mudzo Nzili umeonekana kuendelea, huku sasa baadhi ya wawakilishi wa chama hicho huko Mombasa wakimtetea Nzili. Francis Mtalaki na taarifa hii kutoka kaunti ya Mombasa.
Licha ya mwenyekiti wa muungano wa walimu nchini Mudzo Nzili na katibu mkuu Wilson Sossion kukutana na baadhi ya viongozi kutoka Pwani chini ya mwavuli wa chama hicho kwa zaidi ya saa 4, inaonekana mwafaka wa kutuliza joto haukuzaa matunda yoyote. Walipoondoka na kukosa kuwahutubia waandishi wa habari, ishara tosha nyufa zilizoko baina yao, licha ya kuwafumba wengi macho kwa kutembea pamoja. Hili likapigwa msumari na baadhi ya waendesha chama kutoka Pwani.
The Secretary General of KNUT, Brother Sossion, has acted ultra vires. Number two, he is acting and he has acted segregatively.
Walimu kutoka Pwani atokako Mudzo Nzili wameonekana kughadhabishwa na hatua ya Sossion kiasi cha kumtaka ang'atuke, kwani yeye ni mbunge maalum, ili hali katiba ya chama inasisitiza kuwa siasa na wanasiasa hawapigwi pambaja chamani KNUT.
We want to thank the Labor Ministry who have revoked the letter which was written unlawfully by the SG, who is now not supposed to be an SG but a state officer.
Wasione halua iliyowekwa na ndani ya halua hawajui imepikwaje. Wavumilie, tumalize mkutano wetu wa mwaka kwa heshima ya National Chairman na vice wake, ili 2018 sote tufanye uchaguzi kwa pamoja.
Ngoma kamili wamedai wataicheza iwapo Sossion ataendelea kushikilia wadhifa huo, kwanza kwa kufuata sheria, japo hawajatoa makataa, lakini inaonekana wakati wa kongamano la wajumbe litakaloandaliwa hapa Mombasa Disemba 14 hadi 16, huenda vuta ni kuvute kuhusu mgogoro huu ikashamiri.
According to us, he is no longer the Secretary General because he is a nominated member of parliament. We are demanding that come the ADC, which is coming on 13th, 14th of December this year, that he should not address the delegates because he is a nominated member of parliament.
Actually, after this meeting, we've said very correctly and very clearly, we are not conducting any by-elections.
Nzili kwa upande wake amekuwa akisisitiza kuwa hatambui ustaafishaji wake Sossion, na iwapo mdogo wake atamwandikia barua basi sheria ataifuata na atastaafu. Upande wa pili haifahamiki au kueleweka iwapo Sossion ataachilia majukumu yake kama katibu mkuu au ataendelea. Kisheria, Mudzo Nzili anapaswa kustaafu mwaka ujao Juni atakapohitimu miaka 60, lakini katika sheria hiyo hiyo anaweza kustaafu miezi 6 kabla ya kuweza kuhitimu miaka 60. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.